Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa Gospel Extra Vibes. Na kama nilivyokuambia, tulikuwa na semina kuanzia tarehe 24 mwezi wa pili mpaka leo tarehe 28 tumehitimisha mahali hapa, lakini niko na mchungaji mwenyeji wa kanisa hili zuri kabisa. Yes, nikukaribishe baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina baba, hongereni kwanza kwa semina.
Tunamshukuru Mungu.
Kwanza kanisa lako hili linaitwaje
Kanisa letu linaitwa Tanzania Assemblies of God, na jina la ndani au jina la kanisa la mahali pamoja ni Naioth Christian Temple Majohe.
na lilianzishwa mwaka gani?
Hili kanisa limekuwepo hapa tangu mwaka 1993. Ndio.
I say, ndugu mtazamaji, kanisa la Naioth Christian Temple limeanzishwa mwaka 1993. Baba mchungaji, na swali nataka niulize, uliwezaje kuona kwa mwaka 1993 na huku ni Majohe, uliwezaje kuiona hii picha ambayo inaonekana sasa hivi jengo lipo? Na kwanza 1993 kulikuwaje huku Majohe?
Wakati ule kwa kweli ilikuwa Majohe ilikuwa bado ni kiza kinene. Ilikuwa ni kiza kinene, na nakumbuka wakati mwingine hata mazingira yetu ilikuwa ni misitu tu, nyumba za watu. Natembea labda kilomita kama 2.5 hivi au 2 ndio naona banda la makuti, na unatembea tena labda kilomita 1.5 naona banda lingine la chumba kimoja kimoja.
I see.
Na by then watu walikuwa wanakuja huku kuja kutafuta mashamba, lakini wakubwa wanakaa huko Masaki, wanakaa Mikocheni, sio wapi huko. Sasa watu wale wanao kuja kutoka mikoani, hasa kutoka Mwanza, Kigoma, Tabora, wanaokuja kutafuta kazi mjini, watu ambao walikuwa hawana elimu, wakienda huko sasa kwa wakubwa huko, wanawaleta huku waje wasimamie na mashamba yao.
Mashamba yao.
Kwa hiyo wanaweka kwenye hivyo vibanda.
Okay.
Sasa sisi hao ndio tulikuwa tunawashuhudia wanaokoka. Sasa tulikuwa tumepata pigo kwa kweli kwa miaka mingi. Wakishaokoka wale, mnaanza kuwafundisha na waelimisha na washuhudia, wanaokoka. Wanapoanza kuiva, wakitofautiana na waajiri wao au kazi kiisha, wanakuwa hawana kwingine kwa kwenda, wanaondoka huku wanaenda kutafuta kazi kusikojulikana. Kwa hiyo kanisa linapungua.
Linapungua.
Kwa hiyo tumetembea na hiyo hali kwa muda mrefu, yaani ni zaidi ya miaka kama 15, 20 hivi tumebaki tu kwenye mapori haya.
I see.
Na sasa hivi tunaweza kuona kwamba watu wameongezeka sana, ndio kanisa linaanza kuongezeka, washirika wanatulia kanisani.
I see. Unajua kutoka mwaka 1993 mpaka 2021 ni kama miaka 28 27 kama sikosei.
Ndio, uko sahihi.
Yeah. Mchungaji, changamoto ambayo iko sasa hivi ni kwamba watu wengi wanaoitwa wanasema wameitwa mjini. Kwa hiyo tunajikuta kwamba tuna wachungaji wengi wako mjini. Wewe uliwezaje kumtii Roho Mtakatifu na mpaka mwaka 1993 kipindi hicho na kuweza kuja mahali hapa na ukajua kabisa kwamba huku ndiko Mungu atakapokutokea? Hii hali ilitokea tokeaje kwako?
Ni swali zuri, na kusema kweli hapo ndipo tunapotofautiana na hata na wenzetu ambao wameanzisha huduma zao huko mijini, na wengine wanatoka vijijini wanakuja mjini wanafungua huduma huko. Lakini kuna ugumu kwamba yani nategemea kutoka ndani yako wewe, amekuita nani wewe, habari hizi za kufanya kazi ya Mungu au kufungua kazi ya Mungu au kuanzisha kazi ya Mungu mahali fulani umeambiwa na nani?
Okay.
Na kama umeambiwa na mwenye kazi, mwenye kazi ndiye anakuwa na maamuzi. Kwa hiyo wewe huwezi kwenda kutafuta kazi mahali ukampata mwajiri ukasema na kuajiri, nataka ukafanya kazi yangu ya kulima shamba, na shamba liko polini. Wewe ukasema hapana, kama nanipa shamba unipe mjini.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliposikia kutoka ndani Ilibidi nije mahali ambapo mwenye kazi amenituma. Hata wengine waliponiambia kwamba mahali hapo umekosea, nenda katafute eneo mahali ambapo kuna watu, niliwakubalia, lakini mimi nilijua aliyenituma hakunituma mjini. Kumbuka nilikuwa ninatoka, by then nilikuwa natoka Ukonga, na Ukonga ni karibu na airport, ni mjini.
Ukonga ni mjini? Yeah.
Kwa nini sianzishe kazi kule? Nilikuja huku kwa sababu ndiko Mungu alikonileta. Na hata wengine waliponiambia kwamba huku umekosea, mimi nilijua ni swala la muda. Wakati wa Mungu ukifika, mjini kukijaa watu watakuja huku.
Yes.
Na wamenikuta huku.
Kwa nini mmetamani sana kuwa na semina ya Roho Mtakatifu hapa kanisani?
Ni dhahiri kabisa kwamba katika kipindi hiki ambacho kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limekuwa na kipindi cha miaka 13 ya moto wa uamsho, ni kipindi cha Roho Mtakatifu kutembea kwenye makanisa yetu. Sisi tunatamani sikujazwa tu Roho Mtakatifu, lakini tunatamani kuona madhihirisho ya nguvu za Mungu katika huduma zetu. Yeah.
Kumekuwa na changamoto makanisa mengi, haswa haya ambayo yanafunguliwa sasa hivi, mengi sana ni kwa habari ya miujiza, ni kwa habari ya kubarikiwa, kitu ambacho sio kibaya, lakini ni kama msingi au fundisho lao haswa limekalia huko, na habari za Roho Mtakatifu zimekuwa hazipewi nafasi sana. Hili wewe kama mchungaji unalizungumziaje au unaliona katika mtazamo gani haswa kwa kanisa lilipo sasa hivi?
Hili ni pigo kwa kanisa la Kristo, kwa sababu Kristo ni neno, na neno la Mungu ndiyo msingi. Tunatakiwa kusimama katika fundisho la msingi wa mitume na manabii, lakini ambalo sasa wenzetu wamelichukua kwamba ndiyo kitu cha kusimamia. Wanatafuta miujiza, wanatafuta umaarufu wa watu binafsi, hawamtangazi huyo Kristo, hawafundishi neno la Mungu, hawakemei dhambi. Sisi tuna misingi yetu 16 ya imani ambayo tunapaswa kuisimamia ili kwamba mtu anapofundishwa aijue kweli ya neno la Mungu. Kwa hiyo wenzetu wanatafuta kitu ambacho kitaonyesha umaarufu wao, lakini hii si kazi ambayo kanisa limepewa. Kanisa ni mali ya Kristo, na kazi kubwa ambayo kanisa tumepewa kufanya ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, halafu wale wanafunzi wafundishwe katika kumjua Kristo. Na hii ndiyo agizo kuu. Miujiza ni marupurupu, ni matokeo yatatokea tu kwa sababu umesimama kwenye kweli ya neno la Mungu. Yeah.
Amina, baba mchungaji. Na wewe kwa mtazamo wako unavyoona kwa sasa hivi kanisa linakabiliwa haswa na changamoto ipi? Au nyie kama watu ambao mmepewa jukumu la kuwaongoza watu kuelekea mbinguni, mnakutana na changamoto ipi sana kutoka kwa washirika?
Moja kati ya changamoto kubwa ni kuwa na washirika wengi ambao wanatamani kuona ishara na miujiza, lakini hawako tayari kulipa gharama ya kumtafuta Mungu. Na hii ndio sababu wamekuwa watu wa kukimbia kimbia huku na kule wanakoambiwa habari za mafanikio, lakini hawaelezi kwamba yule mleta mabadiliko, anayeleta miujiza, anayeleta baraka, wakimpata huyo, basi mahali walipo wakimjua huyo, wakatembea na huyo, miujiza inakuwa ni sehemu ya maisha yao. Maana tumeambiwa kwamba tutakapokuwa tumemwamini huyo, ishara na miujiza vitatufuata, sio tutavitafuta.
Sasa kabla tujamaliza mahojiano yetu na mchungaji, ningetamani sana baba mchungaji atoe mawasiliano yake na namna gani ya kufika mahali hapa. Nimekwambia kwamba kanisa liko Majohe. Inawezekana wewe ukawa uko karibu na Majohe, uko mbali na Majohe, lakini umebarikiwa na unatamani kufika mahali hapa. Nimkaribishe baba mchungaji. Baba, karibu na uelezee namna ya watu kufika mahali hapa, mawasiliano ambayo unaweza kuyapata. Karibu sana baba.
Asante, nashukuru sana kwa maelekezo hayo. Nimesema sisi hapa tunaitwa TAG Naioth Christian Temple Majohe, maeneo haya ya Pugu, na tuko katika jiji sasa la Dar es Salaam. Sisi ndio tuko jijini sasa, wilaya hii ya Ilala, na kwamba mtu kwa mfano anatokea Kariakoo anapokwenda Chanika, kwa hiyo anatakiwa Pande magari yanayokwenda Chanika au magari yanayotoka mjini yanakuja mpaka Kigogo Fresh.
Yeah. Yes. Yeah.
Akifika Kigogo Fresh hapo lelini, reli ya Tazara, anachukua pikipiki hapo, wanamleta hapa shule ya msingi Majohe. Shule ya msingi Majohe. Tunapakana na hiyo shule, na mimi kama mchungaji naweza kupatikana kwa namba zifuatazo. Ni 0714 26 49 16, na namba nyingine ni 0788 08 33 56. Huenda mwingine angependa kuwasiliana kupitia namba ya mke wangu Adita Ntengo, namba yake ni 0655 44 69 44. Na tunawakaribisha kwa ajili ya huduma zote za kiroho. Ratiba yetu ya wiki ni kwamba tunapatikana hapa kila siku ya Jumapili kuanzia saa 1:30 asubuhi mpaka saa 7. Tunakuwa na ibada kuu, lakini pia tunaweza kupatikana mahali hapa siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30 kwa ajili ya Bible study au mafundisho ya neno la Mungu. Lakini pia tunakuwepo hapa siku ya Ijumaa kwa ajili ya maombi na maombezi, lakini pia tunakuwa na mikesha siku hizo za Ijumaa. Lakini zaidi sana mikesha yetu sisi inakuwepo siku za katikati ya mwezi, Ijumaa ya pili na Ijumaa ya tatu ya mwezi ndio tunakuwa na mikesha. Siku ya Ijumaa ya Jumamosi ya kwanza ya mwezi na Jumamosi ya mwisho ya kila mwezi tunakuwa na ibada za mitaa.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha hapa kanisani, lakini pia tunakaribisha kwenye mitaa yetu katika siku ambazo nimeziainisha. Ndio.
Mungu akubariki sana mchungaji.
Amina.